Amigo, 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 oh, oh, amigo,
Ni mambo gani haya ya kuja asubuhi asubuhi kwa mtu kama hivi?
Sasa Ika, mpaka mtu anakuja nyumbani kwako asubuhi kama hivi, sina maana kuna jambo la umuhimu. Tulia basi kwanza umsikilize.
Ilo jambo la muhimu ni bora liwe la hela. Kama sio la hela utakuwa tu umenisumbua.
Nimefukuzwa kazi.
So
Nilikuwa naomba niwe nakuja kula kwako hapa kipindi ambacho natafuta harakati nyingine. Yaani namaanisha milo yote mitatu, sio mmoja kama vile ambavyo ilikuwa mwanzo.
sasa kama umefukuzwa kazi, iko chakula unachotaka kuja kula kitakuwa kinatoka wapi?
Kwa hiyo Ika, ama mapenzi yetu sisi ni kipindi cha furaha tu. Ile ikifika ni muda wa matatizo, mapenzi yanakufa.
Mi mambo ya kumvumilia mwanaume akiwa hana siyajui. Sio mambo yangu. Labda mama yako mzazi huko.
Okay, fine. Basi naomba rafiki yangu yule awe anakuja kula hapa. Mimi naweza nikavumilia, lakini yeye anaumwa na kuna dawa ambazo anatakiwa atumie. Please.
Huko umechanganyikiwa Jay. Kwanza mtoka nyumbani kwangu.
Hasa ikawa kama mwanamke wangu unanisaidia vipi hapo?
Jay, toka nyumbani kwangu. Na kuanzia leo nisikuone ukikanyaga hapa. Toka.
Je, ikifika siku nikadondoka, vipi utakuwa kando kuniokota? Let me know, let me know. Je, ikifika siku nikachafuka, vipi utakuwa kando kunifuta? Let me know, let me know.
Toka Jay.
Kwa maana mi moyo wangu ni mdugu sana, nikipenda napenda kweli, unajua. Kwa maana kama utaenda niambie nijue mapema, penzi maradhi nisijeugua. Let me know, let me know. Kama utaenda nijiandae mapema. Yeah. Let me know, let me know. Kama utaenda isikupende sana. Let me know, oh yeah.
Je, upo sawa kweli wewe? Unajua kama nifanye niamini kwamba Mapenzi yana mchango mdogo sana kwenye maisha ya mwanaume. Niliamini kujishusha, kujidhalilisha na kuishusha heshima yangu mimi kama mwanaume kungemfanya aone ni namna gani ambavyo mimi nampenda. Kumbe nilikuwa najikosea sana Zero. Ila nalaumu tu bure, lakini hapo mjinga ni mimi, kwa sababu Ika alishanionyesha kila dalili kwamba anihitaji mimi kwenye maisha yake, lakini mimi nikajifanya kipofu.
Mimi sina uzoefu sana na mahusiano, lakini nafikiri huu ni wakati wa sisi kupambania maisha yetu kwanza, ili tuweze kufanikiwa, tuondokane na haya matatizo madogo madogo. Tutumie elimu uliokuwa nayo wewe, tutafute kazi ambayo itatupa heshima ili tutoke hapa tulipo.
Unajua ni ngumu, lakini ni rahisi pia. It's okay, let's do it.
Yaani sijakuelewa hapo unamaanisha nini?
Namaanisha tufanye kazi ile wazo lako.
Tumepitia CV zako zipo vizuri, lakini kwa dunia sasa hivi bro, CV peke yake haitoshi.
Lakini bosi, me I understand na nipo tayari hata kujitolea kwa miezi kadhaa ili mradi tu mimi nipate uhakika wa ajira. Please.
Sio swala la kujitolea bro, kwa sababu kinachohitajika hapa ni wewe uweze kutoa pesa kidogo ili uweze kupata kazi kwa haraka zaidi, kwa sababu kwenye swala la CV sio wewe tu wa kwanza kuja hapa, wako wenye CV bora zaidi na nzuri zaidi ambao tayari wameshafika hapa, lakini unahitajika kupata kipaumbele.
Sawa bosi, lakini mimi kwa sasa hivi sina hela yoyote. Lakini si mnaweza tu mkachukua kwenye mshahara wangu wa kwanza mkakata kidogo ama mkochukua wote kabisa ili tu mimi nipate uhakika wa hiyo kazi.
Kwanza nikupongeze kwa uelewa wako, kwa sababu ile swala la kuchukua mshahara wako wa kwanza ni utaratibu wetu kama ofisi. Lakini ninachokimaanisha sasa hivi ni wewe unachotakiwa ni kutoa pesa ili uweze kupata kipaumbele cha haraka zaidi.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba bila hicho kiasi cha fedha mimi siwezi kupata hii kazi.
Exactly bro.
Na inakuwa ni kama kiasi gani hivi cha fedha?
Kutokana na CV zako upo vizuri na uelewa wako wa kazi tumeweza kupitia tukaona uko vizuri pia. Nadhani utalipwa mshahara mzuri. Kiasi cha shilingi 500,000 kinatosha kabisa kuanza nacho.
Dada, habari?
Salama kaka, karibu.
Asante. Naweza nikapata chakula?
Chakula kipo, unataka chakula gani?
Mnauza bei gani? Kwa sababu nilikuwa nahitaji take away.
Take away ipo inapatikana.
Sasa dada yangu, mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano unifungie chakula cha 1000.
Wale 1000 kaka hakuna. Kaka, jinsi ulivyovaa hivyo smart bado unataka chakula cha shilingi 1000 utakipata wapi? Umchele kwani mimi naokota? Naomba uende kaka, naomba uende. Samahani sana.
Ndio maana nikakuomba taratibu, ulikuwa unanijibu tu kistaarabu. Sasa maneno yote yana sababu gani?
Manake naona kama unakuja kunichawia kwenye biashara. Naomba uende, utanifunga hela leo.
Malize maji hayo.
Kitu.
Alafu hii naona ni nzuri kuliko chakula.
Njaa hizo. Afu Zelo, sijakuona ukitumia dawa leo.
Dawa ziliisha.
Sasa mbona kusema kwamba dawa zimeisha?
Nilikuwa unajiandaa kwenda kutafuta kazi, nikaona nisikuongezee tena matatizo mengine.
Hebu sikiliza Zelo. Haijalishi tunayataka mafanikio kwa kiasi gani, ila mtaji wetu wa kwanza kabisa ni afya. Alafu wewe usipokuwa sawa hata mimi siwezi nikawa sawa kifikra. Acha hizo bana.
Alafu je, mimi naona sasa hivi nimeshakuwa sawa. Kwa nini sitafute kazi ili tuweze kusaidiana na sio hivi?
Sikiliza Zelo. Mambo ya wewe kuwa sawa ama kutokuwa sawa ni mambo ambayo anatakiwa kuyasema daktari. Kwa hiyo weka tulia mpaka pale daktari atakapothibitisha kwamba upo sawa. Sawa?
Mimi inabidi nitafute kazi sasa, nataka tutoke.
Achana na hayo mambo hapa, mimi cha msingi inabidi ni force upate hiyo dozi nyingine.
Amigo, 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 amigo.
Sura wako.
Je, umeiba? Ha? Je, umeanza lini kuiba? Haujui kwamba hicho unachokifanya sio kitu sahihi?
Zelo, unazungumzia kitu sahihi? I mean, mimi kwenda kuiba ili nimsaidie rafiki yangu ama mimi kufukuzwa kazi kwa sababu nimemsaidia rafiki yangu, kipi sahihi Zelo? Eh? Mimi kukaa humu ndani na kuona rafiki yangu unaumwa, hatuna hela ya kula, hatuna hela ya kitu chochote. Huo ndio sahihi Zelo? Eh? Nisikilize nikwambie kitu Zelo. Nipo tayari kufanya jambo lolote lile, hata ambalo wewe hujawahi kulitarajia, ili mradi nihakikishe unakuwa sawa na ili mradi tutoke kwenye hali ya umaskini ambayo tupo nayo. Usiwahi kama kuniambia tena kuhusiana na mambo ya usahihi na mambo ambayo sio sahihi.
Amigo,